Sports Club wakiwa wanatoka hapa katika uwanja huu wa KMC, wamemkanda KMC ambaye ni uwanja wake wa nyumbani, wakiwa na furaha kwelikweli kama unavyoona hapo, wanatoka wakiwa na vigoma. Wana Simba wana furaha kutokana na ushindi ambao wameupata hapa. Vigoma vinalindima, pointi tatu muhimu, lakini pia na magoli 4. Utawaambia nini Simba? Mchezaji bora ni mechi hii ni Jean Charles Ahoua ambaye anaimbwa sana siku hizi kutokana na makubwa ambayo ameyafanya. Wana Simba hao wakiwa wanatoka hapa katika dimba hili la KMC Complex hapa Mwenge, furaha wakiwa nayo, vigoma wakiwa wanacheza taratibu, wakiwa wanarudi nyumbani kutokana na makubwa ambayo wameyafanya katika uwanja huu. Hii ni Carrymastory TV, ipo hapa kukupa zile updates zote muhimu ambazo tunakwenda kuzipata hapa. Kama unavyoona wana Simba, angalia walivyokuwa na vibe kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Wana Simba wana jambo dogo.
Ni mchezo mzuri ukiangalia Simba ina consistency nzuri katika mechi tatu. Imefanya vizuri, imemfunga Namungo, tumetoka kupigwa goli moja na Dar es Salaam Young Africans Derby. Tumekuja kutuliza kwenye mechi na Namungo, tunakwenda kutuliza kwenye mechi na Mashujaa. Tunakuja kufunga goli nyingi na kujihakikisha kushika nafasi ya kwanza, japo ni kwa muda, kwa sababu wapinzani wetu hawajacheza mchezo. Tuna pointi 25, tuna goli 21. Kwa hiyo ukiangalia ni consistency nzuri sana kwa klabu kubwa kama Simba. Inahitajika sasa hivi sisi tuweze kumaintain ushindi wetu na kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi kumaliza raundi ya kwanza.
Leo wapi KMC
KMC kuna mechi ya leo walikuwa wanaingia kama timu ya pili. Ukiangalia Simba wamewazidi KMC kwenye kila idara. Hali kadhalika ukiangalia approach ya leo ya mechi, kocha alijaribu kufanya rotation ya kikosi kwenye maeneo tofauti tofauti kidogo na akampa uhuru zaidi ya Awesu Awesu, akawa yeye ndio playmaker. Ina maana kila maeneo mipira inapokuwa imedondoka basi unamuona Awesu Awesu. Yote kwa yote ni jambo la kumshukuru Mungu, Simba imeweza kupata point tatu na kutoka na clean sheet katika goli 4 hizi ambazo tumepata kwenye mechi ya leo.
Awesu uwanja wa nyumbani ambao amekuja hapa, lakini leo ana
Awesu ni mchezaji ambaye tunaweza kusema ni key player wa Simba Sports Club, kwamba ana uzoefu, ameshacheza ligi hii ya ndani zaidi ya timu kama 6. Ukiangalia jinsi ambavyo anacheza ni uhuru ambao amepewa na Fadlu Davids. Yote kwa yote mimi kwa kweli namheshimu, ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa anaichezesha timu. Ukiangalia Simba walikuwa wanaasili namba 10 wawili. Kila mpira ulipokuwepo upande wa kulia kwa Shomari Kapombe unaweza ukamwona Charles Ahoua na yeye akiwa anahusika kwenye maeneo hayo. Ukiangalia magoli yote mawili ya Simba la Shomari Kapombe ambalo amekwenda kufanyiwa faulu ndani ya 18, na ukiangalia goli la kwanza ambalo amekwenda kufunga Wesu wa Wesu, yote amepitia upande wa beki wa kushoto wa KMC. Kwa hiyo Simba walitumia weakness za KMC kuweza kuwaadhibu katika hafu ya kwanza, na mechi ina maana waliimaliza kipindi cha kwanza wakaja kumalizia kipindi cha pili. Yote kwa yote nashukuru benchi langu la ufundi Simba Sports kwa jinsi gani ambapo wachezaji wanabadilisha mechi hadi mechi, na naamini kabisa kauli yangu mbiu mimi ni ile ile kwamba siwezi kuwapa Simba ubingwa kwa sababu ya kwa moto no. Hii ni kauli yangu ambayo mimi nimeanza nayo toka Simba iko pre-season. Siwezi kwenda kuwapa Simba ubingwa kwa sababu hiki ambacho nakifanya ni kwenye timu ya daraja la kati, lakini labda tutakapokuja cheza na timu ambayo labda iko daraja ya juu, najua kuna mechi itakuwa ni ngumu zaidi. Ukiangalia mechi ya Mashujaa ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa sana. Yote kwa yote, mimi naamini kabisa Simba itafanya vizuri, lakini kwangu mimi siwezi kusema kwamba naipa ubingwa. Hapana, mimi ni mtu wa mpira, naangalia jicho langu la tatu kwa sababu najua mpira na nauheshimu. Ukiangalia Simba kuna makosa mengi ambayo yanajionyesha na yanajitokeza. Angalia rotation ambayo imefanyika ya kumuingiza Hussein Kazi. Hussein Kazi amekuja kuingizwa at least apate confidence nzuri ndani ya backline ya ulinzi, lakini bado kuna makosa mengi kwa sababu hapati nafasi nyingi sana kucheza kwenye mechi na mechi. Kwa yote kwa yote, mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri na kocha anafanya rotation ili kuja kutengeneza balance ya mchezaji mmoja. Mwangalie Deborah Fernandez Mavambo anaingia mechi ya leo, lakini amewahi kumtoa kwa sababu anahitaji kuitengeneza Simba bila Mavambo. Je, inaweza kushine? Kwa hiyo kuna kitu nafikiri Davis anakitafuta ndani ya Simba Sports Club bila Mavambo. Kwa hiyo yote kwa yote, naamini kabisa anahitaji kutengeneza kikosi kikubwa.
Wa Simba Sports Club wakiwa wanatoka hapa katika uwanja huu wa KMC, wamemkanda KMC ambaye ni uwanja wake wa nyumbani, wakiwa na furaha kweli kweli kama unavyoona hapo, wanatoka wakiwa na vigoma. Wana Simba wana furaha kutokana na ushindi ambao wameupata hapa. Vigoma vinalindima, pointi tatu muhimu, lakini pia na magoli manne. Utawaambia nini Simba? Mchezaji bora ni mechi hii ni Jean Charles Ahoua ambaye anaimbwa sana siku hizi kutokana na makubwa ambayo ameyafanya. Wana Simba hao wakiwa wanatoka hapa katika dimba ili la KMC Complex hapa Mwenge, furaha wakiwa nayo, vigoma wakiwa wanacheza taratibu, wakiwa wanarudi nyumbani kutokana na makubwa ambayo wameyafanya katika uwanja huu. Hii ni Carrymastory TV, ipo hapa kukupa zile updates zote muhimu ambazo tunakwenda kuzipata hapa. Kama unavyoona wana Simba, angalia walivyokuwa na vibe kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Wana Simba wana jambo dogo.